Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man sumiya fi samai Ahmad wa fi ardina Abul Qasim Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa kifupi sana, ndugu zangu Waislamu, kila kitu kinakuwa na sababu, na shaitani siku zote kazi yake ni kuwafanya watu wawe na hofu. Hapa ingekuwa Kalimanzira, hapa pasingetosha, au sio jamani? Ingekuwa ni mambo ya ramli na mambo mengine, hapa ingekuwa nafasi haitoshi. Basi kwa kifupi ni kwamba kwanza watu wanataka kujua maajabu 18 ni nani, au sio? Lakini kuna faida nyingi sana ambazo watu hawazijui. Sasa nafikiri uongozi wa Madina na historia ya Madina ni kubwa sana katika imani. Leo tutagusa chache tu ambazo zitatoa nyoka pangoni. Sijui mnanielewa? Tutaongea vitu vichache vitakavyowaleta umati wa watu hapa. Kuna siri. Kwa hiyo kwanza, sisi tumefanya utafiti wa jina la Mwenyezi Mungu kwa miaka 13. Kwa hiyo tunajua tunachokifanya. Lakini si hivyo tu, leo kwa uwezo Mungu aliotupa tunaweza tukasema jambo leo na kesho likawa. Huo ni muujiza wa pili. Sijui umenielewa? Muujiza wa tatu, unaweza ukasimama hapo na ukajitambulisha jina, inakuwa kama simu. Kwa hiyo ukishataja jina, mimi napata habari zako zote kwa kuziona. Huo wa tatu, au sio? Lakini wa nne ni wa kumtibu mtu akapona kwa siku hiyo hiyo, sawa. Na yapo mengi ambayo pia tumeyafanya, na ambayo tumeyafanya mengine yapo wazi na ambayo yaliishangaza dunia, lakini Tanzania hakuna. Na tulisema kabla hayajaja kwamba mwaka 2020 kutatokea 1, 2, 3, na ikatokea. Lakini tukasemaje jamani, maajabu 18 tutaulizwa. Sasa je, mna maajabu gani? Mbona tunavaa mifuko kwenye mapua yetu? Kama hayo maajabu, kwa nini msifanye ili mapua yawe kawaida, si ndio? Kwa hiyo Watanzania wote na dunia nzima inajua kwamba Tanzania hakuna hofu na hakuna kuvaa vitambaa vya akiba, au sio? Sisi hatuna mafua. Hatuwezi kuwa na elimu alafu bado tukawa na matatizo, au sio? Kwa hiyo kwa kifupi mtajua sana, lakini turudi kwenye pointi. Jina ni nini? Ndio swali. Kwa nini sisi tuna majina? Majina yana faida gani katika maisha yetu? Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani. Na ni ngumu sana kutoka kwenye mfumo wa Mungu, hata kama wewe ni mpagani, inatakiwa usiwe na jina. Na hizi ni kazi za shetani ambazo anazifanya kuwatia watu hofu na kuwatoa kwenye utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu, lakini Mwenyezi Mungu akafanya mwanadamu awe mtukufu na bora kuliko kiumbe yoyote. Lakini ndiye mwanadamu au kiumbe ambaye aliyesujudiwa baada ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema wa ma'alamnahu shi'ra, kwamba Qur'ani haikufundisha mtume. Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam hakumfundisha mtume mashairi. Sasa tuanze somo, japo muda Tulitamani wawe watu wengi ili tutoe darasa kubwa, lakini tutaenda hivyo hivyo, au sio? Lengo letu sisi ni kutoa fursa kwa mtu yoyote na ambaye pengine kwa namna moja ama nyingine hajui, tukaweza kumsaidia. Na kwa yule ambaye anajua jina la Mwenyezi Mungu, anayejua, hapo kuna siri hapo, anayejua jina la Mwenyezi Mungu yoyote, jina la Mungu yoyote, kuna zawadi ya milioni 5. Kwa hiyo hii naamini itawaleta watu, au sio jamani? Tunatoa interview milioni 5, uwe Muislamu uwe Mkristo yoyote, ama uwe mpagani, unajua jina la Mwenyezi Mungu, kuna zawadi ya milioni 5. Ni kwa sababu tunahitaji tuwaonyeshe uwezo na siri ambazo Mwenyezi Mungu amezificha kwa waja wake dhaifu maamuma, au sio? Siri maamuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amemfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini na mitume wote, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kumjua Mwenyezi Mungu miaka mingapi Sheikh? Kumi na ngapi? Kumi 13. Sasa na sisi tulifanya utafiti miaka 13. Kwa sisi imani yetu hakuna nabii baada ya mtume, lakini kwa haya tunayoyafanya tayari tungepata khatam, au sio? Nini maana yake? Tunataka tutoe elimu kidogo ili tujue jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hii ndiyo aya ya kwanza ambayo iliyoshuka duniani akafundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au sio? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram. Hapa kuna siri. Al-akram, Mwenyezi Mungu alikuwa anamaanisha nini? Al-akram nini maana yake? Mashekhe wanajua. Sisi kwa sababu maamuma yale ambayo yatakuwa mazito tunawapa mashekhe, na mashallah Mwenyezi Mungu amewabariki, wana elimu kubwa. Sasa tunatafuta jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema qul huwa Allahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na huku Mungu anasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mungu aliyeumba. Sasa tunamuuliza Mwenyezi Mungu, sasa jina hili ni jina gani? Au sio? Kwa sababu sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu na bado tunamuomba, lakini mambo hayawi. Umaskini ndio umetuinamia, ufukara ndio jirani yetu, matatizo ndio usiseme, maradhi ndio hayaondoki, sio hospitali wala kwa shehe wala kwa Kalimanzira, tuko juu ya matatizo. Ni kwa sababu gani tuna matatizo? Sawa, waliambiwa majini, wa man lam yastami'u alana yajibu lahu shihaba raswada. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaangamia kwa sababu hatuna maarifa. Sawa, kutokuwa na maarifa inatufanya tuweze kuangamia. Mwenyezi Mungu alivyomfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba qul huwa Allahu ahad, soma kwa jina la Mungu aliyeumba. Maana yake sasa hapa tunaanza kutafuta jina la Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba dunia na kila kitu. Sisi tunapowapeleka watoto wetu madrasa ama tunawapeleka shule za sekondari ama za serikali ama shule yoyote, tunawafundisha watoto elimu, lakini wanachoenda kukipata pale ni maarifa.
Kwa wale ambao wamesoma baadhi ya vitabu, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Injili, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo sasa, nini maarifa? Unapokwenda shule unaenda kujifunza maarifa ya msingi, lakini haya maarifa hayapatikani bila mfumo wa Mungu aliyeuweka. Na huu mfumo ukoje? Ni pale ambapo Mwenyezi Mungu alisema qul huwallahu ahadu, soma kwa jina la Mungu aliyeumba. Sasa tunaposoma pale shule, watoto wanapokwenda shule wanafundishwa kitu gani? Wanafundishwa moja, au sio Sheikh? Shuleni tunafundishwa moja. Moja maana yake ni ahadu. Tunajaribu kutoa kama darasa ili kila mtu aweze kuelewa. Mambo ni mengi sana, lakini tunajaribu kutoa picha ili muone. Mwenyezi Mungu ni mmoja, sawa? Na kama Mungu ni mmoja, na watoto wanapokwenda shule wanajifundisha moja, manake wanasema ahadu, wameprove kwamba qul huwallahu ahadu. Sasa tunaposoma kawaida, ili mtoto aweze kukrem, maana ya kuhifadhi, ni lazima asome mara tatu, na kwa imani zingine wanasema utatu mtakatifu, lakini kwa sisi pia tuna prove kwamba majina matatu ambayo yamejificha kwenye jina moja, kwa maana ya kwamba ni huwa, ni Allahu, ni ahadu, si ndio jamani? Tunasema hivi hata kwa wale ambao pengine hawajui sana, inakuwa rahisi kuelewa, hatuna maana nyingine, sawa jamani? Ehe, sasa unaposoma, mtoto anaposoma kwamba ahadu ahadu ahadu, kwa maana mwalimu anamuuliza anza, anamfundisha sasa moja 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 moja, si ndio jamani? Sisi wote tumeenda shule, si ndio? Kwamba hakuna namna ya kupinga mfumo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo unaposoma kwa kutamka moja moja moja, tunakuwa tumepata ngapi jamani? Eh? Tunaenda mfumo wa darasa ili tuweze, tunajifunza maarifa, sawa jamani? Lengo la kujifunza maarifa ili mjue pia na kubadilisha maisha. Natamani baada ya miezi 6 maisha ya watu wa hapa yawe yamebadilika, na nina uhakika kwa 100%. Sawa jamani? Kwa ukisema moja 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 unapata ngapi? Tunapata ngapi Waislamu? Tatu. Mmekosea. Ni tatu kweli? Ni ngapi? Moja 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 ni ngapi? Kuna zawadi ya 10,000 hapa atakayeweza. Tunaanza kuvuta wale waliojificha, au sio jamani? 10,000 atakayeweza hesabu hii hapa. Sawa jamani, tunaanza moja moja moja, ndio Qurani, sio mimi. Sawa. Qul huwa Allahu ahad. Tunapoenda kusoma shule tunajifundisha moja, si ndio? Ili mtoto aweze kuhifadhi. Huyu ambaye ni zero huku mtaani anachezea vumbi, si anaenda shule kufundishwa, anafundishwa moja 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 moja, si ndio? Maana yake anaanza kufundishwa kwa jina la Mungu katika mfumo mwingine. Kwa hiyo anapofundishwa moja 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 moja, si ndio? Anakuwa ni ngapi jamani? Ni tatu eh? Ni moja eh? Nani ambaye amesema moja? Maanake huko mbele kuna mambo mazito, tunataka tumalize hili kwanza. Ni nani kasema moja eh? Sasa hapo ndipo mwanzo wa umaskini unapoanza.